Hii hapa ni Uno Movie Recap kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, ndugu mwanafamilia. Kawaida yetu ni ile ile, movie kali ndo kisima chetu. Sasa tuanze tuingie kwenye huu mzigo. Kama ilivyo kawaida, movie kali ndio kisima chetu, yani burudani ndio nyumbani kwetu. Sasa mzigo ukiwa unaanza ni ndani ya Nigeria. Kuna mzee mmoja anashuka kwenye gari moja kali ambayo wewe leo ukikaa ukiwaza unatamani upate pesa uweze kumiliki gari kama hiyo, lakini mzee anashuka kwenye hii gari akiwa na mabodyguard. Cha ajabu ni kwamba mzee anashuka kwenye hii gari ana mabodyguard, lakini nguo alizovaa ni kama ombaomba. Mzee ana bakuli, ana fimbo, yani ni ombaomba kabisa. Sasa kwa nini mzee anaonekana ana mali, anaonekana ana gari kali, anatembelea gari kali kama hii, lakini mzee anaamua kuingia mtaani na bakuli kwa ajili ya kuweza kuombaomba? Hem, tuendelee kutazama huu mzigo, alafu tutajua nini kinachoendelea kwa huyu mzee, nini amekificha nyuma ya maisha yake, nyuma ya pazia la hili gari kali mpaka anaamua kuwa ombaomba. Je, kuwa ombaomba ni kwa ajili ya kumpima mwenye moyo safi wa kumsaidia au kuna masharti ambayo amepewa kwenye pesa zake? Wakati mzee anaendelea kuombaomba hapa barabarani, kuna tajiri mmoja anapita. Huyu tajiri kumwona mzee anaombaomba, huyu mzee anaonekana kabisa ana shida, yani namna alivyovaa ni anaonekana kabisa ana shida, anahitaji kweli msaada. Tajiri akasimamisha gari, kusimamisha gari akamchangia huyu mzee, akampatia pesa. Cha ajabu, baada ya huyu tajiri kumpatia pesa huyu mzee, mzee alishukuru, alishukuru, lakini kuna kama miale ya moto iliingia kwenye hili bakuli la pesa za huyu mzee, ambazo akiomba wewe ukiwa unampa pesa unaweka kwenye lile bakuli. Huyu tajiri baada ya kumaliza kumpa hela yule mzee, kufika mbele gari ikazingua. Gari kuzingua, tajiri akamwambia dereva wake, shughulikia gari, mimi nina mikutano muhimu sana ofisini, hivyo nisimamishie bajaji kwa ajili ya mimi kupanda bajaji niende nayo ofisini. Dereva ikabidi aache gari hapo kwa ajili ya kwenda kutafuta fundi, akaingia kwenye bajaji, bajaji impeleke bosi ofisini, lakini na yeye msogeze sogeze mbele kwa ajili ya kwenda kutafuta fundi kuja kutengeneza hii gari. Tajiri amefika ofisini. Kufika ofisini, sekretari amempokea, akamwambia tajiri, wale watu ambao walikuwa na miadi nao, ambao ulitakiwa uje usaini nao mikataba kwa ajili ya pesa zile zilizokuwa tunazihitaji, wamefika. Cha ajabu, tajiri amekuwa kama mtu amewehuka, yani haelewi hata moja. Anaanza kumuuliza sekretari, kwani hawa ni wakina nani? Mbona mimi siwafahamu? Mimi mbona sina miadi na mtu yoyote eh? Wamekuja ofisini kwangu watafuta nini? Yani tajiri akili imehama, imeruka. Sasa kwa nini tajiri akili imeruka namna hii? Tajiri anawafukuza watu ambao walikuwa na miadi nao, ana madeni kwenye kampuni, kuna pesa alikuwa anazihitaji. Sekretari akamwambia bosi, kwa nini unawafukuza wakati unajua kisa tulikuwa tunahitaji pesa na hawa watu wamekuja na zile pesa ambazo tulikuwa tunazihitaji? Tajiri aliwaka kweli kweli, aliwaka akawafukuza hawa watu hapa waliokuja. Sekretari na yeye mwenyewe akaambiwa kuanzia leo kazi huna. Bosi akaamua kumfukuza na sekretari. Baada ya kumfukuza sekretari, tajiri akabaki peke yake hapa ofisini, katawanyisha tawanyisha kila kitu, kila kitu kaweka tofauti, makabrasha yale, mabahasha nini, akapiga usingizi. Tajiri akapitiwa na usingizi. Wakati tupo kule kwa tajiri amepitiwa na usingizi, huku barabarani kuna mama mmoja yuko na binti yake anampeleka shuleni. Mama amefika mpaka hapa alipo huyu mzee ambaye ni ombaomba. Mama akasimamisha gari akataka kumpa pesa huyu mzee kwa ajili ya kumsaidia. Binti akamzuia akamwambia, mama, usimpe pesa huyo mzee, huyo mzee sio mwema, sio mzuri, haombi pesa kwa uzuri. Yani huyo mzee ukimpa pesa umejipalia matatizo. Maana yake ni kwamba huyo mzee ukimpa pesa badala ya msaada, yani kwako inageuka ni matatizo, utapitia maisha ya shida, na maisha hayo ulionayo sasa hivi ya kuweza kutamani kumpa mtu hata buku utakuwa huna, na utaitafuta hata shilingi 100 baada ya kumpa huyo mzee hizo pesa. Mama akagoma kabisa, akataka kumpa huyu mzee pesa, binti akagoma. Mama ikabidi amwambie mzee, samahani, msamee mwanangu. Mama akawasha gari akaondoka. Binti akamwambia, sikupi hizi pesa, inabidi tuondoke. Baada ya kuondoka, mzee akakaa akaanza kufikiria, huyu binti ni nani? Kwa nini amejua sirika yangu ya kweli? Huyu binti ni nani? Mbona simjui? Mbona sijawahi kumuona? Yani mzee anatamani kumjua huyu mtoto ni nani. Bosi baada ya kukurupuka kutoka usingizini, akili imerudi, ikabidi ampigie simu sekretari. Njoo, wale watu ambao tulikubaliana nao kwamba waje kwa ajili ya kusaini mikataba na waje na pesa wako wapi? Hawajaja. Bibi akamwambia, wale watu wamekuja bosi, lakini cha ajabu uliwafukuza, na hata na mimi nilivyojaribu kukushauri ulinifukuza kazi, hivyo hata mimi hapa nilipo sasa hivi si mfanyakazi wako. Kabla tajiri hajaendelea na mazungumzo mengine na huyu binti kujua ni nini kilichotokea, kwa nini amemfukuza kazi, ghafla anakuja dereva anamwambia bosi, Nimepigiwa simu kutoka hospitali, mke wako yuko hospitali, hali yake ni mahututi na hivyo unatakiwa ufike sasa hivi hospitali. Mwamba akatoka mbio mbio pale moja kufika hospitalini. Kufika hospitalini, dokta anamwambia pole sana kiongozi, mkeo ana hali ngumu, ana hali mbaya sana, hivyo inahitajika na hela milioni 10 ili mkeo aweze kufanyia operation. Tajiri akatoka mpaka zilipo gari lake alipoliacha, kwa sababu kwenye gari kuna simu yake na ile simu ina hela, anaweza kutumia simu kupata hizo milioni 10. Akaenda kumtibia mkewe. Cha ajabu anafika mpaka palipoacha gari, kufika hapa gari haipo, gari imeyayuka kwenye mazingira ya kutatanisha. Tajiri anamuuliza dereva, gari tuliacha wapi? Dereva anamwambia gari tuliacha hapa hapa bosi. Gari tuliacha hapa imeenda wapi? Gari haionekani. Mzee huku ameshamaliza kuombaomba, anarudi kwenye ndinga, anaingia kwenye ndinga na mabodigadi wake kwa ajili ya kusepetuka kurudi zake mazingira yake ya mtaani. Mzee anarudi nyumbani akiwa na bakuli la pesa. Wakati mzee anarudi nyumbani na bakuli lake la pesa, huyu kijana, huyu tajiri ambaye ndo aliyejitolea kumsaidia yule mzee, leo akatafuta watu wa benki kuja kuwaulizia chochote. Mtu wa benki anamwambia tajiri, kiukweli pesa kwenye benki yako akaunti inaonyesha pesa zimefaulishwa, pesa zimepotea kwenye mazingira ambayo hayafahamiki, pesa zimeenda wapi? Tajiri anashika kichwa, anawaza, Mungu, nimekosea wapi? Nimefanya lipi baya? Mbona sielewi? Mbona mambo yamebadilika ghafla ndani ya siku moja tu nimeporomoka namna hii, nimejikuta sina hata mia. Yaani umemsaidia mtu kwa wema, umemsaidia mtu barabarani ukizamani ukihisi kwamba anahitaji msaada, ni ombaomba huyu mtu akusaidia, kumbe unaenda kuharibu maisha yako, unaenda kuteketeza mali zako. Sisemi kwamba usisaidie maskini, usisaidie mtu ambaye yuko barabarani ombaomba, lakini kila mtu ana siri zake. Huyu ambaye unamuona yeye ni ombaomba, ana shida, anaomba barabarani, da, Mungu tu amue kutuepusha na hao ombaomba ambao wako barabarani, kwa sababu hatuwezi kuacha kuwasaidia na wao wanahitaji misaada. Mzee amefika mpaka kilingeni kwake. Kufika kilingeni ikabidi aulize kilingeni, huyu binti ni nani ambaye ameweza kunijua mimi, ameweza kuniona mimi nini mimi nahitaji, nini nataka, nini ninachokifanya. Mzee mizimu ikamwambia kwamba huyo mtoto achana naye kabisa, na ikiwezekana hata familia yake usiguse mtu yoyote kwenye hiyo familia, kwa sababu huyo mtoto ndiyo atakuja kukuangamiza wewe, ndiyo ambaye yupo kwa ajili ya kukumaliza wewe. Yaani ukimgusa huyo mtoto ni sawasawa wewe umejiangamiza wewe mwenyewe. Tajiri baada ya kukosa pesa leo akaamua kuuza gari ya mkewe, gari kali, gari ambayo unaweza ukauza hata zaidi ya milioni 20, 30. Mwamba anakuja kununua gari anamwambia nakupa milioni 3. Tajiri anahitaji milioni hata 5 tu kwa ajili ya kwenda kuanza kule hospitali kuweza kumtibia mkewe, lakini mteja anamwambia mimi nakupa milioni 3. Upande wa pili huku mtoto ametoka shuleni, amekuja hapa amekusanya raia, anaanza kuwatabiria. Binti anawatabiria hawa na kijiji hapa, wamekaa wanamsikiliza mtoto, wana wameona yas, tumepata nabii mtaani kwetu. Binti akampointi mzee mmoja akamwambia, najua changamoto unayoipitia, kwa nini una maisha magumu mpaka sasa? Tatizo ni kwamba wewe uliwahi kumuua ndugu yako ili kupata mali, kumiliki pesa zake. Kwa hivyo ile hali ya kumfanya ndugu yako kumuua kwa ajili ya kutaka pesa zake ndio inayokufanya wewe mpaka sasa hivi hufanikiwi, lakini wewe mafanikio yako yapo njiani. Yani ni wewe mwenyewe uliamua kujifelisha kwenye mafanikio yako. Mama amekuja mpaka shuleni anamtafuta binti yake, binti haonekani shuleni, binti hayupo, kashatoka mapema. Mama alimwashia moto huyu mwalimu akamwambia, mtoto wangu nisipomuona, yani naenda kumtafuta mwanangu, nisipompata mimi na wewe, haiwezekani nilete mwanangu shuleni. Kila siku nakuja kwa ajili ya kumchukua binti yangu mwenyewe namfuata, unajua kabisa hakuna mtu anaweza kuja kumfuata huyo mtoto hapa shuleni zaidi yangu. Leo umemruhusu mtoto ametoka, ameondoka bila ya mtu yoyote kuja kumchukua hapa shuleni. Binti huku upande wa pili anatoa unabii, anatoa ushuhuda, anamwambia huyu mzee kwamba hakikisha unaenda kuwaambia ndugu zako nini ulichoamua kukifanya, na huo ndio utakuwa msaada wangu kwako, na hapo utakuwa umemfanya yule marehemu aliyeweza kufa aweze kukusamehe na maisha yako yatanyooka. Mama anakuja mbio mbio, anamchukua mwanaye, anaondoka naye. Waraia wanaona, we tushushie nabii wetu bwana, nabii anatoa ushuhuda kabisa hapa. Wana wanarudi wanamlaumu huyu mzee, we nini umefanya mpaka nabii ameondoka bwana, hajatutabiria sisi, amekutabiria wewe tu, muuaji mkubwa wewe, una kazi ya kuua ndugu zako kwa ajili ya kupata mali, unao ndugu zako ili upate pesa. Mtazame vile muone midevu meupe meupe kama nani, toka zako hapa. Wamba walimwashia moto. Sasa tajiri huku Kashauza gari, kapata milioni 3, akili tena imehama, akili imeyumba, anaanza kumwaga pesa, anacheza, anashangilia, anagawa hela, anagawa hela, anagawa hela. Raia wanakuja wanaokota pesa, tajiri akili inarudi, watu ndo wanamalizia malizia kuziokota hizi pesa, anashangaa, pesa zangu. Anaanza kukimbiza hapa watu wameokota pesa, wamekimbia. Da, haya maisha yashakuwa magumu yani. Tajiri amepambana, akishapata hata hiyo milioni 3 apeleke hospitali kama ya utangulizi, huku akili imehama, kagawa pesa, hana tena anachotarajia, ameshafeli mpaka amefeli tena. Mama amerudi nyumbani na binti yake, anamkoromea binti yake, anamfokea, kwa nini anafanya vitu vya ajabu, kwa nini anatoroka shuleni? Binti anamwambia mama, mimi kwa sasa hivi wakati wangu umefika, wakati wa kufanya kile kilichonileta hapa duniani ushafikia. Mimi nimekuja duniani kwa ajili ya kusaidia watu wenye matatizo makubwa makubwa, hivyo muda wangu ushafika. Kuanzia sasa hivi nitaanza kutoa ushuhuda kila nitakapokuwa nakwenda. Upande wa pili huku tajiri amerudi hospitali, hana pesa. Anafika hospitali anaambiwa, I'm very sorry, mke wako ametutoka, hatuko naye tena. Tajiri alichanganyikiwa, tajiri alihaha. Ah, noma sana hii aisee. Yaani kusaidia mtu rafiki yangu alafu unayemsaidia matatizo ndo kama haya. Upande wa pili sasa huku kwa mzee, mzee amekuja makaburini night kali usiku, anafukua makaburi. Kufukua makaburi, kuna kaburi moja hapa kalifukua, kafungua jeneza, alafu zile pesa alizopewa mchana, alizopewa kuanzia asubuhi mchana mzima wakati anaombaomba, anazitia kwenye jeneza. Yani wewe ulimsaidia mtu kwa wema, alafu yeye anakuja kuyazika mafanikio yako, anakuja kukufungia kwenye jeneza. Yani hapa ni mafanikio yako yanafungwa. Kama ulikuwa na dalili za kuwa tajiri, mtu anakuja kukutia kwenye jeneza, unazikwa, utajiri wote umeshazikwa, utabaki kuwa maskini maisha yako yote, utapambana pambanavyo, lakini hautakaa ufanikiwe, kwa sababu kuna mtu ulimpa pesa zako, yeye akaenda kuzizika. Da, hii ni noma sana, noma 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 noma, isikie tu kwa mwenzio. Sasa leo hatimaye ni siku nyingine tena, mzee wakati anaombaomba, cha ajabu anaomba nje ya supermarket, binti yake anatoka ndani ya supermarket anakuja kumkuta baba yake amevaa mavazi mabaya, amevaa kama mtu ambaye yani hana pesa. Binti anashangaa, baba, mbona umevaa mavazi haya? Kwa nini umevaa hivi? Kwa nini ombaomba? Baba, mbona wewe una pesa? Mbona una mali nyingi sana? Kwa nini unakuja huku mtaani unaamua kuombaomba, unajidhalilisha baba yangu? Kwa nini ufanye vitu kama hivyo? Mzee anamwambia, unajua binti yangu, mimi nafanya hivi kwa sababu nataka nijue nani mwenye moyo safi, nani mwenye moyo mzuri, ili niweze kumsaidia. Binti alimwashia moto mzee wake. Mzee ikabidi aondoke leo pangu pakavu patupu, akarudi mpaka nyumbani. Kurudi nyumbani, binti akawaambia walinzi, sikizeni niwaambieni kitu kimoja. Ole wake nimuone mtu amtoe baba yangu akiwa amevaa mavazi yale, hiyo hiyo siku na kazi hana. Yani iwe mwanzo na mwisho kumtoa mzee wangu akiwa na hali ile, eti anaenda kuombaomba. Anaombaomba kitu gani? Ana shida gani mzee wangu akaombeombe? Upande wa pili huku kwa huyu tajiri ambaye yeye ndio aliyeanza kumsaidia yule mzee, maisha yake yamekuwa tena sasa hivi hayana kitu. Tajiri amefilisika, yani hana hela hapa wala nyumbani, akiumwa amekufa. Tajiri analia, nilichokukosea Mungu sijui ni kipi, nimefanya lipi ambalo limenipelekea mimi kufeli kiasi hichi? Mbona sielewi Mwenyezi Mungu unanipeleka wapi? Yani kweli ndani ya siku moja pesa zote zinapuruchuka. Siku ya pili naamka sina hata mia, kula yangu mimi siijui, unaijua wewe uliye juu. Ah, tajiri alilia sana, alilalamika sana. Huku nyumbani kwa yule mzee ambaye yeye ndio anatumia watu kuharibia maisha yao, akiwa anaenda kuombaomba. Binti yake ametoa yale mavazi pamoja na kile kibakuli, anataka kuvichoma moto. Binti wakati ameviweka hapa chini anavichoma moto, akikanyaga, cha ajabu huyu mzee huku anapata maumivu makali, yani kama vile yeye ndo anayekanyagwa. Wewe unaenda kumsaidia mtu ni ombaomba, ana bakuli, ana beseni, unahisi ni beseni, kumbe unaweka hela kwenye domo la mtu ambalo limeachama muda wote, sijui ni msukule, sijui ni nini. Mzee ikabidi ageuze gari haraka haraka kwa ajili ya kurudi nyumbani. Anafika nyumbani anamkuta binti ametia matambara yale petroli, anataka kuzitia moto. Mzee anamwahi mwanaye, anamwambia binti yake, unataka kufanya nini? Unajua kwa nini mimi nafanya hivi? Mimi sifanya hivi kwa ubaya binti yangu, usichome moto hizo nguo zangu. Mimi nafanya hivyo ili Kujua ni nani mwenye moyo safi, ni nani mwenye moyo mzuri, kwa sababu nikishajua hivyo mimi baadaye naenda kuwasaidia hao watu ambao wao walinionyesha moyo wa kutaka kusaidia watu. Binti akamwambia mzee, kumpima mtu mwenye moyo safi kuna njia nyingi za kuweza kumpima mtu mwenye moyo safi, mwenye moyo mzuri, lakini sio kwa namna hiyo unayofanya wewe baba yangu, unajidhalilisha. Unajidhalilisha na unanidhalilisha mimi mwanao. Upande wa pili, huyu binti amekuja kwa yule tajiri ambaye yamemkuta majanga, yamemkuta mazito baada ya kumsaidia yule mzee. Alivyokuja kugonga geti, anakuja kutoka huyu dereva. Binti akamwambia, sikia nikwambie, namhitaji mtu mwenye nyumba hii kwa sababu matatizo yake aliyoyapata mimi nayafahamu, hivyo mimi niko tayari kumsaidia. Huyu dereva akimwangalia, huyu ni mtoto mdogo, anaongea vitu gani? Dereva hamuelewi, akamdharau binti, akaamua kumfukuza binti, akaondoka. Binti kuondoka huko nyumbani, mama anamtafuta, amekuja mpaka kwa mlinzi, anamuuliza mlinzi, mwanangu yuko wapi? Mlinzi anasema mimi kwa kweli sijafungua geti. Binti hajatoka nje. Cha ajabu, binti anatokea ndani, wote wanashangaa, wewe binti tulikuwa tunakutafuta ndani uonekani, sasa hivi unatoka huko ndani, ulikuwa wapi? Binti anamwambia mama yake, nilienda kufanya kazi yangu iliyonileta hapa duniani. Hii ndio jukumu langu kuanzia sasa, naenda kuanza kulifanya. Mama, usiwe na wasiwasi wowote, mimi niko salama na nitaendelea kuwa salama kokote niendako, kwa sababu hakuna yote anaweza kunifanya mimi chochote kibaya. Mimi nimepewa makarama na Mungu, nimepewa uwezo mkubwa na Mungu, kwa hiyo siwezi kutoka hapa mimi bila matatizo yoyote. Mlinzi akamwambia mama, huyu binti atakuwa na matatizo, twende tukafanye maombi. Wakaingia ndani washarakashikaraka nyingi, wakaomba sana. Binti akawaambia nyamazeni, sitaki kelele. Alafu mama, wakati unafanya maombi yako, Mungu amenionyesha kwamba kuna majanga, kuna matatizo yanakwenda kukutokea hapo karibuni, hivyo kuwa makini, kila nitakachokwambia ufanye ufanye, nitakachokwambia usifanye usifanye. Mama hamuelewi binti anamaanisha nini. Huku upande wa pili kwa huyu mzee ambaye ni ombaomba, leo watu wamekuja kutoa mahali, wamekuja kumposa binti yake. Binti akapewa maziwa, akaambiwa kampe mwanaume wako mtarajiwa, kampe mumeo mtarajiwa. Wakati binti anapeleka maziwa kwa mpenzi wake huyo mumewe mtarajiwa, mzee alianza kupata maumivu makali kwenye moyo. Mzee akajua kabisa haya maumivu ni kwa sababu muda wangu umefika, natakiwa nitoke, nichukue bakuli langu, nichukue vitu vyangu, niende nikaombeombe kwa ajili ya lile jeneza linahitaji pesa, na ndio maana maumivu haya yananipitia kwa sasa. Mzee akapanda ngazi akaingia ndani, akaenda akavaa mavazi yake, akavaa vizuri kama ombaomba. Anatoka hapa nje, waliokuja kuoa sasa wanashangaa, huyu mzee ni tajiri, ni bilionea mkubwa, lakini anavaa mavazi ya ombaomba, aliyakuwa mwanaye amekuja kuchumbiwa. Huyu mzee pesa zake za kwanza kishirikina, si za bure. Baba wa kijana ambaye amekuja kuposa akamwambia mwanaye, kama unahitaji kuoa utaoa wewe, hii familia mimi naona kabisa hainifai kwa sababu inamiliki mali za kishirikina. Mzee ametoka kule kama kawaida, anakopaki ndinga yake pale pale, akaja kaeka ndinga hapa, ameshuka na bakuli lake, anaingia rodi rodi kwenda kuombaomba tena. Upande wa pili huku watu wamegaili kuoa, wanaamua kuondoka. Tajiri ambaye alimsaidia yule mzee, watu wa benki wamekuja kwa ajili ya kutaifisha nyumba yake kwa sababu alikuwa na mikopo mingi na ameshindwa kuilipa hiyo mikopo. Hivyo watu wa benki wamekuja wanataka kuuza hii nyumba, wataifishe nyumba ili hiyo pesa ipatikane. Mzee ameingia rodi, anaendelea kuombaomba. Mama yule mama ambaye aliambiwa na mwanaye usimpe huyu mzee hizo pesa, anapita njia ile ile ambayo yupo yule mzee. Yule mzee anaombaomba, mama anaenda zake kwenye mitikasi yake. Mama akamuona yule mzee, si akamuita. Mama akamuita yule mzee, hey, samahani, samahani mzee wangu. Mzee akatoka, mama anaenda kumpa pesa huyu mzee. Mama anakwenda kuingia kwenye matatizo pasi na yeye mwenyewe kujua. Binti akampigia simu mama yake akamwambia, mama, najua hapo ulipo sasa hivi unataka kumpa huyo mzee pesa. Mama yangu, tafadhali usimpe huyo mzee pesa, kwa sababu ukimpa huyo mzee pesa umejaribia maisha yako, umejiingiza kwenye shida ambayo hutajua namna gani unaweza kuja kuitatua hiyo shida. Mama, usimpe huyo mzee pesa. Mama akakata simu ya binti yake, asimsikilize binti yake, akamwambia huyu mzee, nadhani unanikumbuka. Mzee akamwambia yeye nakukumbuka. Mama akamwambia, msamee binti yangu, yule ni mtoto, unajua watoto. Mzee akamwambia usijali, yule mimi ni rafiki yangu, hivyo watoto mimi ni marafiki zangu, wala usijali kwa lolote. Binti huku analia, anapiga kelele, mama unafanya nini? Mama nimekupigia simu, usimpe huyo mzee hela.
Mama akatoa hela kampa mzee, mzee akazipokea. Wakati mama anaondoka kama kawaida yake, mzee ana pete lake akikunyooshea tu unaanza kupata wenge. Mama ghafla kichwa kama sio chake, kama wako wawili hivi kwenye gari. Mama kaanza kupagawa, haelewi. Mama amefika mpaka hospitali, mama ni dokta. Alipofika amekuta wagonjwa, akaanza kufungua fungua hapa, mgonjwa kaekewa mipira kwa ajili ya kupumulia, anapumulia gesi. Mama anatoatoa mipira, anatoa wagonjwa wote nje. Akaingia chumba kingine, kawanika wagonjwa juani. Baba amerudi nyumbani, binti analia, anamwambia baba yake, kwa nini umeshindwa kuniheshimisha kwenye siku kama ya leo, siku ambayo mwanao alikuja kutolewa posa, mwanao alikuja kutolewa mahali. Baba umeamua kuniaibisha, umeamua kunidhalilisha kiasi hichi. Baba, hakika sitakusamehe maisha yako yote. Tajiri ambaye alimsaidia yule mzee kwa mara ya kwanza, leo yupo huku, maisha ni magumu. Alikuwa amemwajiri dereva wake, amemsaidia dereva wake, maisha yakawa ni magumu. Sasa ikatokea kijana ambaye alikuwa anasaidiwa na bosi, yeye ikabidi ndo amsaidie bosi. Yani yule kijana ambaye alikuwa ni dereva wake, kwa sababu aliishi vizuri na tajiri yake, akaona sio kesi, siwezi kukutupa tajiri yangu, wakati majanga yanakukuta tupo wote, njoo tuhaso tupambane kivingine. Upande wa pili huku mama akili imerudi, anatafuta wagonjwa, anauliza kwa nesi, nesi, wagonjwa wameenda wapi? Nesi anamwambia, mama, ulikuja hapa wewe ukawakuta wagonjwa wamelala, ukawatoa wote, oxygen zote ukazitoa, ukapeleka wagonjwa ukawaanika juani, nusu wafe. Hivyo hata kesi yenyewe imeenda mpaka kituo cha polisi, sasa hivi mama unatafutwa. Mama kaona la, mimi nimewatoa wagonjwa nje, mimi kwa akili zangu timamu. Mama kaona, shida gani hii? Mimi nimeingia wapi? Nini nimekifanya? Mama mbio mbio akaingia kurudi mpaka nyumbani. Anafika nyumbani, binti yake akamwambia, mama, nilikwambia usimpe yule mzee pesa, lakini mama kwa ubishi wako hukunisikiliza, ukatoa ukampa yule mzee pesa. Ona kilichokukuta. Kabla hujaniambia, najua kila kitu, najua umeenda hospitali, ulichokifanya hospitali chote nakijua, na hapo ulipo sasa hivi askari polisi wanakutafuta. Mama anamuuliza binti, umejuaje yote hayo? Binti anamwambia, nilikwambia ukataka kunisikiliza, hivyo majanga uliyoyatafuta yanakuja karibuni kukuharibia maisha yako. Ghafla mlinzi anaingia, anamwambia, samahani, polisi wanakutafuta. Mama mlinzi kaleta polisi ndani bila kujua kwamba hawa polisi walikuja kwa ajili ya kumkamata bosi wake. Polisi wanakuja anamwambia, mama, uko chini ya ulinzi kuanzia sasa hivi, unatakiwa kukaa kimya, hivyo kama una mwanasheria itakuwa ni vyema ukamtafuta mwanasheria kwa ajili ya kuja kuzungumza na wewe kituo cha polisi. Tunakuhitaji kwa mazungumzo. Ulikuwa umejaribu kutaka kuwataabisha wagonjwa, kutoa uhai wa wagonjwa. Vipi kama kuna mtu yote angeweza kufa kwa kile ulichoweza kukifanya? Mama anakamatwa na askari polisi, anapelekwa magereza. Sasa hatujui nini kinachoendelea. Hii ni sehemu ya kwanza, usikose sehemu ya pili, kwa sababu tuweze kutambua kwamba je, binti atafanya nini? Atamwacha mama yake akaozee Segerea au ataamua kupambana na yule mzee kwa lengo la kumsaidia mama yake? E bana, kama huu mzigo umekuvutia, umeuelewa, usiache kucomment mwendelezo ili niwe wa kwanza kukuletea mwendelezo chap chap. Yani ukicomment tu mwendelezo, mimi nakuletea mwendelezo wa movie hii. Lakini pia usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare, lakini pia ukisubscribe itakuwa ni unyama zaidi. E bana, tutafute hela. Hizi habari za kumiliki mali za kishirikina, kumiliki mali ambazo Mungu hajakubariki, umeamua kupita shortcut, umeshindwa kumvumilia Mungu akuletee, ukaamua kwenda kwa shortcut. E bana, ni mbaya sana hii, inauma sana kwa sababu unajikuta unamiliki utajiri ambao unakupa mateso ndani yake, utajiri ambao hukai kwa amani. Unakuwa ni tajiri ambaye una pesa, lakini mazingira unayoweza kuishi ni zaidi ya mtu ambaye hana pesa. Yaani unaishi maisha magumu ambayo hata huyu ambaye hana pesa haishi maisha hayo. So tupambane wanangu. Tuhaso tupambane, kwa sababu mapambano mazuri ndio yanayoleta mafanikio bora na yenye furaha ndani yake. Bye bye.